Mpaka leo natamba pale na maisha ni mazuri, na hata ukiniangalia muonekano sio ule tena wakinjanja. Sasa hivi na ng'ara ng'ara, mambo mazuri. Densi kaa nayo ndani ya nafsi yako, kwa sababu ni kipaji chako, utadensi kwenye show maalum. Ingia kwenye uigizaji. Mimi fani yangu ni mpira, fani yangu ni kudansi hivyo. Ray akaniambia, mwanangu wewe sikia, hii kudensi na kipindi tu mwanangu, na ndo mpaka si tuje tumekuona mwenetu pale unamwaga uno ndo tukutunze.
Global Exclusive.
Mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Hapa nimekutana na comedian superstar wa Tanzania. Unajua anaitwa nani? Kana mimi huyu hapa mwamba.
Kwa majina anaitwa Mr. Kupa, mzee wa Lichenga Lima, Lichenga Liloso, mzee wa Sansa Bonsa. Sasa hivi kwenye HUBA naitwa Blaze, mlinzi halali kabisa wa bosi Jibe JB Bigi bonge la bwana. Nikikwambia rudia utaweza?
Niweze wapi ndugu yangu?
Okay, niambie.
Mambo vipi?
Mungu ni mwema, sijui wewe.
Mimi niko good good na ndio maana nimefurahi zaidi kukutana na wewe, nikasema tupige story kidogo.
Safi, nashukuru sana kwa hilo.
Kuingia kwako kwenye HUBA ilikuwaje?
Unajua maisha ni bahati. Maisha ni bahati. Siku ambayo haikuwa na jina, Mwenyezi Mungu mwenyewe akaamua kudondosha donge, nikapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu nikaambiwa kuhusu HUBA. Basi unajua ni series kubwa sana. Mimi mara nyingi huwa HUBA naiita timu ya taifa. Yaani huku kwengine kote nilipita, manake ni kama vile nimetoka kwenye timu ndogo ndogo. Sasa leo hii nimeitwa kwenye timu ya taifa. Maana timu ya taifa ni nini? Ni series ambayo ina karibuni wasanii wote Tanzania wamepita pale. La kwanza. La pili ni series ambayo ina miaka takriban 8. Angalia ukubwa. La tatu ndiyo series ambayo inalipa vizuri kuliko series yoyote Tanzania. Kwa hiyo kwa nini nisifurahi? Nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa, kwa kusababisha mi kupigiwa simu leo hii, nakutana na mtu anaitwa Azizi. Kuniita Azizi pale, mimi ni nani nikatae? Nikakubali haraka sana. Hata wewe ungepigiwa hiyo simu lazima ungekubali. Kwa hiyo mwisho wa siku nikajikuta na mimi ni mwanafamilia wa HUBA, mwanafamilia wa Big One, inaitwa Big One Office. Kwa hiyo mpaka leo natamba pale na maisha ni mazuri, na hata ukiniangalia muonekano sio ule tena wakinjanja. Sasa hivi na ng'ara ng'ara, mambo mazuri. Kwa hiyo niseme tu HUBA iko vizuri, HUBA Mungu ameibariki, inapambana na unaona uwekezaji ni mkubwa sana. Lazima tuwasifu sana viongozi, ni kwamba wamesema kwamba wanawekeza na wamewekeza, na unaona miaka 8 mpaka leo ndio series ambayo inaongoza nchi nzima ya Tanzania. Sio kitu kidogo. Na hata ukiingia kwenye mabrief, maana unaweza ukasema labda nafagilia, lakini hata ukiingia kwenye makalablasha utaona tu ni series ambayo haina mbambamba, series ambayo watu wakisema tunaenda zetu Mwanza wataenda Mwanza, na sini za Mwanza utaona. Umeona msimu tumefunga tunapanda mandege, umeona na series watu wanashoot ndani ya ndege na tumerudi. Umeona series watu wakisema tunaenda kwenye boti, tunaenda kwenye boti. Hakuna mambo ya kuchiti, hakuna ujanja ujanja. Ni kwa sababu watu wamewekeza, watu wameweka fedha ili wapate fedha, na kweli watu wanapata fedha na maisha yanakwenda.
Kucheza na movie superstar wa Tanzania kama JB kwako inakuongezea nini?
Niseme JB nimecheza naye muda mrefu. Mimi ni kati ya wasanii ambao nimefanya kazi takriban na wasanii kama sio wote basi ni wachache sana, ama karibuni maproducer wote wakubwa unaowajua wewe. Kwa hiyo JB ukiachana na kazi zake ambao nimefanya naye, ukiachana na kazi za watu ambao nimefanya naye, pia nimekuja kukutana naye kwenye HUBA, sio kitu kidogo. Ni kitu cha kushukuru, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia wasanii wa kiume Tanzania huwezi kukosa jina la JB. Kwa hiyo lazima nijivune. Najivunia hilo kwamba mimi ni nani, kwamba mpaka napangwa na huyu jamaa ambaye ni mtu mkubwa. Na nina bahati hizo. Kama ulikuwa unaona hata zamani huko nilipotokea nimecheza na Kanumba mpaka nakufa niko naye mimi. Umeona bwana, nacheza na Ray mpaka dakika ya mwisho, nacheza sijui na kina Cloud mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ni kwamba humo ni vitu vyangu, yani kawaida. Kwa mwisho wa siku ndo maana najitambaga kwamba kijana mdogo napata udambu udambu kutoka kwa wakubwa. Na ndo maana mpaka leo hii unaona kijana mdogo lakini nimo natamba. Ni kwa sababu wazee ama wakubwa wananipa madini na mimi naweka madini kifuani na kazi ya kutoa pasi tu kwa vijana wenzangu.
Pimbi, Mr. Pimbi ni mmoja kati ya watu ambao wanacheza naye kwa ukaribu kabisa kwenye HUBA. Anasema yeye ndio aliyowakutanisha Harmonize na Rayvanny waweze kupatana kwa sababu uko naye karibu. Kuna ukweli katika hilo?
Bahati nzuri mimi kwenye mambo hayo simo. Kwa hiyo siwezi kuyaongelea sana kwa sababu hizo ni harakati za mtu binafsi.
Huko kwenye mambo yake mimi nitamwacha yeye na yeye na mambo yake, mimi naona tu vitu vinavyokwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku unamwacha mtu na mapambano yake. Mimi niulize kwenye mambo yetu ya uigizaji tutakuwa tuko vizuri. Niulize mambo yangu ya sebene tutakuwa tuko vizuri. Niulize kwenye vitu vingine, lakini hivi vitu vya kuzungumzia watu kidogo sio mzuri sana huko.
Na kwenye 7 walikata uno mzee.
Ni ndo maisha yangu. Mimi ni mtoto wa uswazi sana. Mimi kwetu Vingunguti. Katika utafutaji tulipita sehemu nyingi sana mpaka leo unaniona huku. Mimi fani yangu ni mpira, fani yangu ni kudansi, fani yangu ni UMC, fani yangu ni uigizaji. Lakini mwisho wa siku nimejipata kwenye kujitafuta, nikajipata kwenye kuigiza. Mpira nilicheza mpaka ligi kuu Zanzibar, haikuwa bahati, nikafeli. Maana ya kufeli ni nini? Nimekuja Tanzania bara, lengo ni kucheza Yanga ama Simba, sikubahatika. Baada ya hapo kwenye kudensi, Ray akanambia usiende sehemu yoyote. Nilikuwa natakiwa Twanga, nilikuwa natakiwa FM Academia. Enzi hizo ndo napiga kweli show. Lakini sikuweza kwenda kwa sababu Ray ndo alikuwa kama director wangu mkubwa sana baada ya mimi kutoka kwa Dude. Akanishauri, ukienda kwenye kudensi hakuna fedha. Tutakuwa tunakuja si mpaka tulewe ndo tukutunze. Achana na kudensi. Umeona? Densi kaa nayo ndani ya nafsi yako kwa sababu ni kipaji chako, utadensi kwenye show maalum. Ingia kwenye uigizaji rasmi. Ndo nikaingia kwenye uigizaji rasmi mpaka leo.
Kwa hiyo Ray Kigosi ndio ambaye alikutoa kwenye masuala ya kudansi.
Yes, maana mimi kudansi nimetokea mabaa. Unajua enzi hizo unacheza mabaa.
Unalikata uno.
Nacheza mabaa kweli kweli. Umeona mpaka nakuja kufikia kiwango cha kutakiwa sehemu hizo. Lakini sasa ndo nina mambo mengi, huku natakiwa kwenye kudensi, huku nataka mpira, huku nataka kuigiza, huku hivyo. Ray akaniambia mwanangu, wewe sikia. Hii kudensi ina kipindi tu mwanangu. Na ndo mpaka si tuje tumekuona mwenetu pale unamwaga uno ndo tukutunze. Lakini kikubwa ni nini? Tafuta ajira ya maana, maisha yaendelee mwanzo na mwisho. Umeona? Kwa mpaka leo nikawa niko huko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.